Bwana, hii ni Global TV exclusive interview na Kayumba, wengine wanapenda kumuita Kayumba wa BSS, umeelewa vizuri. Kwenye muziki wako nini kimeongezeka?
Mwaka 2018 kuna vingi, vingi sana vimeongezeka. Pia watu wameniamini kupitia muziki wangu. Muda umefika wa kuaminisha watu kwamba wasanii wa BSS sio kwamba wote walikuwa waimba kopi. Unajua? Kwa hiyo mimi kuna vitu vingi sana naweza nimepanga kufanya katika mwaka huu na miaka inaendelea. Sababu ninaamini kwanza muziki wangu na watu wanaamini. Japokuwa mwanzo kulikuwa kuna ugumu kidogo. Unajua mtu ashaamini kwamba watu wa BSS wengi sana wanafeli. Kwa hiyo kulikuwa kuna ugumu kuwaaminisha watu kwamba Kayumba anaweza kufika sehemu fulani. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mwaka jana kidogo kwa mwaka wa maajabu kwangu.
Nataka nikusanue kwamba mchongo huu hapa napewa tafu, napewa nguvu na Vodacom. Sasa hivi Vodacom ambacho wanakifanya ni kwamba kuna kitu inaitwa Tuzo Point. Unachokifanya kupitia Tuzo Point utaweza kununua vocha na kufanya miamala kupitia M-Pesa. Unachokifanya unapiga tu nyota 149 nyota 01 alama ya rel, unajivunia tuzo kupitia Vodacom. Sasa sitaki kujua msanii gani ambaye uko naye karibu sana. Ushakutana na Dogo Janja?
Ujanja mwanangu sana.
Oh, yeah. Na unajua kama Irene Uwoya anapenda kusikiliza ngoma zako tena mpaka anazima.
Yeah, sinaonekana.
Unadhani kwa nini? Sababu unaonekana au?
Leo asikize nyimbo yangu tu peke yangu. Kuna wasanii wengi sana asikize nyimbo zao.
Inavyosemekana kuna uhusiano kati yako, yani uhusiano wa mapenzi kati yako wewe na Irene Uwoya.
Tuna uhusiano tu lakini mapenzi yao naongea wewe. Sija hamna, umeona mimi nimeongea sehemu fulani kama mimi na uhusiano na Uwoya au yeye ameongea hivyo. Hamna kitu kama hivyo. Yeah. Uhusiano upo lakini sio hivyo unaozungumzia wewe.
Una uhusiano wote wa muda mrefu na King Kiba, CEO wa KINGSMUSIC?
ALIKIBA mahusiano yetu yameanza juzi juzi hivi karibuni. Lakini japokuwa before tulikuwa tunawasiliana sana lakini ilikuwa sio ile sana. Yeah. Kama sasa hivi.
Mliunganishwa na kitu gani hapo kati?
Muziki wangu tu. ALIKIBA ni mtu ambaye anapenda sana muziki wangu na alishawahi kulizungumza hilo pia wazi katika ukurasa wake wa Instagram kwamba anapenda sana muziki wangu na ni shabiki yangu. Kwa hiyo iko tu ni muziki ndio umetukutanisha.
Yeah. Oh, yeah.
Ya, nafikiri leo ningekuwa na muuza nyanya nisingejuana naye. Ya, kwa naamini muziki wangu ndo kila kitu katika maisha.
Kwa hiyo inawezekana Kiba ishaanza kukupigia simu au hata kukufuata DM, anaonyesha ku appreciate unachokifanya.
Mara nyingi tunawasiliana sana sana.
Zipo rumors kwamba muda wowote unaweza kufanya muziki chini ya KINGSMUSIC. Sijui ina ukweli wowote?
Halipo rasmi hilo jambo.
Halipo?
Halipo rasmi hilo jambo.
Halipo rasmi. Hebu tuambie likoje?
Kwa sasa hivi ni mshikaji wangu tu, tunapiga story vitu kama hivyo, tunashauriana katika muziki. Hakuna chingine zaidi. Akitokea au mambo mengine akitokea tutaweka wazi.
Okay, sawa. Umesema una mahusiano mazuri tu na ALIKIBA.
Yeah.
Sasa sio mbaya pia ukitusanua ngoma gani ya ALIKIBA ambayo mwenyewe unaielewa kinoma.
Nyimbo ya ALIKIBA ninayopenda ni Wife wa Dunia. Yeah, Wife wa Dunia.
Utakuwa na sababu zako eh? Hata moja hivi.
Mimi napenda sana mapenzi kaka.
Eh?
Kwa mimi napenda sana mapenzi.
Jamaa anapenda mapenzi kivipi?
Sana, napenda sana mapenzi. Kwa hiyo nikiona mtu anaimba kuhusu mapenzi,
Subiri, subiri kidogo. Unapenda mapenzi. Azapo kichwa moto sasa nishapagawa mpaka hapo. Mapenzi, ngoma kufanya ngoma za mapenzi, mapenzi vipi? Kidogo.
kifupi mimi napenda mapenzi yani. Yaani mapenzi mimi napenda sana. Unajua wewe mapenzi yao, unajua wewe hapa. Ndio wale wapigia mstari.
Kama mwaka ndo shaanza, unatuambia anytime ngoma nyingine inaweza kaingia kwenye ushindani wa Bongo Flava.
Yeah.
Na game of course iko hot sana sasa hivi mzee.
Hot. Yep.
Au sio bana? Mipango yako ikoje? Wengine artists wengine wanaamini mwaka huu ni mwaka wa kufanya collab sana kwa sababu hata collab na zenyewe zinamtoa mtu.
Yeah.
Sasa sijui kwa upande wako inakuwaje?
Mipango yangu mimi kwanza kufanya muziki mzuri. Hilo ni jambo langu la kwanza ambalo nawaga naliweka katika akili yangu. Sababu watu wanapenda muziki mzuri, watu hawapendi tu ili si mradi tu Kayumba, unajua Kayumba katoa nyimbo. Kwanza mipango kwanza kufanya muziki mzuri, pia kufanya kitu ambacho wananchi wanapenda, mashabiki zangu wanapenda. Kwa kuna vitu vingi sana sana sana, vingi sana. Yaani hapa naweza kuongea tu kama hizo interview yote. Kidumeni na sukuma ukuta na nguvu yangu si sawa. Najipa imani nimefika, akumbe mi kwake chawa. Ona abora tafute chochoro yangu ya pekee, vya watu sijevunjwa mbavu na mimnyonge. Nilijua wanipenda nami kakupenda sana. Bwana Kayumba Juma Kayumba Asose, unaangalia Global TV. Usitoke kapo hapo.
Kuhusiana na rumors ambazo zipo kitaa kwamba huenda akawa ana date ama na mahusiano na Irene Uwoya kutoka industry ya Bongo Movie, umesikia mwenyewe amesema kwamba mimi ndo nasema, au hizo ni tetesi kwa mara nyingine. Mipango ya yeye kufanya kazi chini ya KINGSMUSIC amejibu na vitu vingine vingi kinoma. Bana, hii hapa ni Global TV. Hakikisha unapata Tuzo Point kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya rel. Hapo unapata Tuzo Point, unaweza kununua voucher, unaweza kufanya miamala kupitia Vodacom ama M-Pesa, inakuwa ni yetu yetu kinoma.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.